Kutweet pia nikasema kwamba Simba wanatudanganya.
Mm.
Wali kama vile walishakubali, maana baada ya kutolewa kwenye Champions League wakaja wakaangukia huku, baadaye ni kama vile Simba walishakubali, waliingia kwenye Confederation wakakubali kwamba they'll never wake up na kwenda kupambana na mtani wao. Of course Yanga wali deserve, wanastahili pongezi.
Mm.
Wachezaji kwanza na viongozi, I mean viongozi wa benchi la ufundi, then viongozi wa club, mashabiki wao, they were behind them kila wakati. Ulikuwa unaona kabisa kwamba jamaa wanataka wanaisupport timu yao.
Kabisa.
Na miaka 4 bila shaka ilikuwa mingi.
Jemedari, umezungumza kitu kimoja kwamba more technical players walikuwa Simba, lakini Yanga walikuwa na timu ya ubingwa.
Yeah. Kwa mawazo yangu.
Ukisema more technical players wengi walikuwepo Simba, una maana ipi?
Wachezaji mafundi, ukichukua mchezaji mmoja mmoja ukawaainisha kwamba angalia wachezaji hawa uwezo wao, skills za kucheza football.
Mm. Mm. Mm.
Winning the game ni kitu kingine, kwa sababu kutakuja na tactics huko ndani yake, utakuwa na ufundi na mimi mbinu, mwalimu anapangaje, kwa sababu unaweza kuwa na kikosi kizuri alafu bado wewe usishinde.
Mm. Mm.
Kwa mfano, nikupe mfano ambao utauelewa haraka haraka.
Mm.
Bado najua ulikuwa mkubwa kama ulivyo wakati Leicester City ya England inachukua kikombe, si ndio?
Mm. Mm. Nakumbuka wakiwa na Ranieri eh.
Wakina N'Golo Kante, unakumbuka wakiwa na timu kama sawa, lakini timu ambayo ilikuwa na more technical players ilikuwa Man City.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ilikuwa na wachezaji bora kabisa, lakini walishindwa kuchukua kikombe kwa sababu wale had a team.
Ndio. Mm.
Unajua, unaweza ukawa na timu alafu kuwa na wachezaji wazuri, sio lazima utengeneze timu.
Mm. Mm.
Wachezaji wazuri, unaweza ukawa na wachezaji wazuri na ukawa na timu ya kiwanjani, lakini unaweza ukawa na wachezaji wa wastani alafu wakakutengenezea timu.
Mm.
Timu si unit, sawa.
Kuna mm.
Nakupa mfano mwingine, Yanga wakati fulani wanawafunga Simba mara mbili.
Eh. Mm.
Unaikumbuka ile game ambayo Tambo alishika mpira kwa mkono akafunga na goli mechi moja alifunga Mwalimu Busungu.
Ndio. Mm.
Yanga waliwafunga Simba mechi ya kwanza mabao 2-0.
Mm.
Mechi iliyofuata wakawa wanakosekana key players wanne, akiwepo Haruna, akiwepo Yondani, wakaanza kucheza kina Bosu.
Mm. Mm.
Bosu ndo kwa mara ya kwanza anacheza kama central defender, anapewa captain.
Mm.
Still Yanga waliwafunga Simba mabao mengine mawili hata baada ya kukosekana four key players.
Mawili. Eh. Eh.
Maana yake ni kwamba Yanga walikuwa na timu, lakini more technical players walikuwa Azam by then.
Sawa, tutarudi hapa na kuendelea na hili.